Mbunge wa jimbo la Sumve mkoani Mwanza, Kasalali Mageni, anayemaliza muda wake mwezi ujao Agasti 3 mwaka huu, tunafahamu kuwa alitangaza kutogombea tena kwa maana ya kutetea nafasi yake ya ubunge wa jimbo la Sumve mara baada ya kutumikia kwa miaka mitano 2020 2020 25. Sasa wakati akitangaza nia yake hiyo mbele ya waandishi wa habari, kuna mengi aliyasema kuhusu matukio ambayo hawezi kuyasahau wakati akiwa kwenye bunge la 12, ikiwemo kugomea bajeti ya Wizara ya Ujenzi, hali iliyopelekea kupoteza baadhi ya marafiki. Lakini pia akajibia swali la ni kweli ubunge haulipi, kama ilivyo kwa baadhi ya wabunge wakidai kwamba ubunge haulipi.
Katika bunge la 13 sitakuwemo na sijashiriki mchakato wowote wa kutaka kuwemo. Karibia miaka 25 ninafanya tu siasa. Sisemi watu wengine wastaafu, maana kila mmoja ni kichwa chake na mipango yake. Majimbo hayafanani, watu hatufanani na malengo hayafanani. Katika muda wangu naweza nikajivuna nimefanya, lakini kuna vitu nimeshindwa kufanya. Mimi nimefundishwa sana, ukishindwa waambie watu. Mimi wakati napata ubunge hapa Sumve, tulikuwa tuna vituo vya afya viwili tu. Kimoja kiko Malya pale, na pale Nyambiti kilikuwa kituo nusu, ni zahanati iliyoboreshwa. Lakini leo mimi ninawaambia hapa nina staff. Bungulwa kwenye kijiji cha Isunga kuna kituo cha afya kipya kimekwisha ndani ya miaka 4.5. Kuna kituo kipya kimeisha pale Budushi ndani ya miaka 4.5. Kuna kituo kipya cha afya kimeisha pale Kadashi ndani ya miaka 4.5 ya Rais Samia na Kasalali mbunge. Tuna ambulance kwenye vituo vyote vya afya isipokuwa kimoja cha Isunga bado, lakini vinne vile vyote vina ambulance mpya.
Ni kipi utakimiss kwenye bunge la 12 pengine?
Kwa hiyo okay, ambacho nitakimisi kwa kweli bunge la 12, unlike mabunge mengine, lilikuwa ni bunge ambalo kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo lilikuwa kama bunge la chama kimoja hivi, na tulikuwa tukijitahidi sana kuhakikisha shughuli za maendeleo zinakwenda. Sasa namna ambavyo tunaisimamia serikali ni tofauti na kila mmoja. Mimi katika jambo ambalo nilikuwa naona aliendi sawa, nilikuwa mkali kidogo. Nafikiri historically ni ngumu mbunge kukataa kupitisha budget, lakini mimi nilikataa. Na kwa sababu niliona kuna mambo hayakai sawa. Lakini baadaye tukashauriana, tukakubaliana na mambo yakaenda sawa, na mimi nikamwambia basi tutapitisha. Kwa hiyo ni bunge ambalo kwangu limekuwa na mshike mshike. Mambo yaliyokuwa yananifanya wakati mwingine nipoteze marafiki yalikuwa mengi zaidi, kwa sababu kuna wakati lazima usimamie jambo na ambaye analikwamisha na rafiki yako. Kwa hiyo lazima tufike wakati kama sio mstaarabu mnakosana. Mimi nilikuwa na kazi hapa, kuna chuo cha michezo cha Malya kama huwa mnakisikia kiko hapo, ni jirani tu. Kuna mradi ulikuwa wa kujenga Center for Sports Excellence pale. Tukafanya vizuri, Mheshimiwa Rais akatangaza kwamba atajenga na bajeti ikatoka, mkandarasi akapatikana. Lakini katika kazi ya kufanya ile, ikatokea tu kuna watu wanasema bana, huu mradi bwana hauwezi kaa kijijini, utakwenda Ilemela mjini kule. Kisuguana kweli na watu pale. Lakini ndio kazi ya ubunge. Kwa katika kitu ambacho kwenye bunge mimi nakikumbuka kabisa kilinifanya niweke fatiki ni kuhakikisha hizi pesa zinakuja bilioni 31.5 kwa ajili ya kujenga hiyo Center for Sports Excellence. Na bahati nzuri waziri mkuu alikuja juzi akakagua ule mradi na unaenda vizuri, mkandarasi yuko site. Ina maana sasa hivi tunavyozungumza, ninyi watu wa mjini mtakuwa mnapanda ile treni ya mwendo kasi, mnakuja kushuka pale Malya. Kuna viwanja vitatu standard, international standard vya mpira wa miguu, vya wazi viwili na kingine kina jukwaa. Lakini kuna viwanja, kuna swimming pool za Olympic size, kuna indoor za basket, volleyball, table tennis, long tennis, michezo yote.
Zaidi ya bilioni 31.5 zimewekwa pale Malya kufanya tujenge kituo cha umahiri wa michezo. Kwa ni jambo ambalo mwanzo mlitaka kupeleka mjini. Kasema huku watu wa vijijini hawa na nini na nini. Sana mimi ni mbunge wa kijijini. Kwa kidogo nilisuguana na serikali kwenye jambo hilo, na tulisuguana kwa kiwango kimoja kigumu sana. Tukafika kiwango cha kukubaliana kwamba mimi niko sahihi. Lakini baada ya msuguano mkubwa. Ukiacha hii ya juzi ya barabara, lakini ile pia ninaikumbuka kama kitu ambacho kwenye bunge la 12 nilikifanya kwa nguvu kubwa, lakini kilikuwa kina changamoto kubwa sana mpaka kikafika hapo kilipo. Sasa changamoto ni wape wale ambao wanataka kuingia kwenye majimbo ya watu ambao wamekuwepo muda mrefu. Sera zao waje na sera tu mbadala. Kwa sababu kama mtu ana miaka 10, 15, ina maana kuna vitu anafanya, ndio maana watu wanaendelea kumchagua. Yeye ameamua, watu wanamwamini, wanampa. Sasa wewe ukisema amekaa muda mrefu, ame overstay, amewekwa na nani? Si wananchi wamemweka. Nenda na sera mbadala. Nenda na mbinu za kumshinda uchaguzi. Nenda mshinde, halafu na wewe ukafanye hiyo kazi. Nenda ufanye. Kama mimi hivi nimefanya, si nimemaliza. Baadaye watakuja wengine wafanye, watamaliza. Lakini kusema kwamba tuweke nguvu ya kusema kuna mtu amekaa sana, kuna mtu amefanyaje, si sawa. Mimi ni mtazamo wangu kwamba mimi niliona mtazamo wangu nifanye nimalize. Kotapini hizo ni maneno ya watu. Unasikia mtu bana anasema bana mimi ni kama kotapini. Nikiingia kwa nyundo na kutolewa lazima unipige nyundo, unitoe kwa nyundo. Sasa hiyo ni falsafa ya mtu. Na siwezi kusema ni mbaya. Kila mmoja na falsafa yake. Mimi falsafa yangu ndio hii na nimeiishi muda wote. Unajua katika jambo gumu kabisa lilikuwaga kwangu ni ile ni kuacha kazi ya serikali. Alafu yani unaacha. Mimi nilikuwa naenda kugombea wenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mwanza. Sasa nikaona sitaweza kuendelea kuwa mtumishi wa umma. Alafu tena nikawa kiongozi kwenye chama. Nilianza kuona mtifuano uliokuwepo kati yangu mimi na principal pale chuoni. Na wakati nataka nikafanye siasa, lakini ni muda wa kazi na nini, mimi nikachukua maamuzi magumu. Nikasema bana, hii ngoja niache, niende kwenye hii. Nikaenda kugombea mwenyekiti wa vijana. Na guess what happened? Nikashindwa. Katika uchaguzi nimewahi kushindwa ni huo. Lakini nimeacha pia kazi serikali. Ikawa imeisha hiyo. Nikaja nikaomba udiwani hapa. Nikafanya. Nilipomaliza nikamwambia udiwani sigombei. Nikaacha. Nikagombea ubunge. Sasa nimemaliza ubunge. Sasa sigombei. Na vyeo vya kugombea nafikiri vimeisha. Mimi nimeshagombea gombea, nimegombea. Mwisho wa siku cheo kikubwa cha kugombea ni ubunge. Kinachobaki ni kile cha ambacho wameshakipata watu 6 tu kwenye nchi yetu. Cha urais. Na kile cheo huwa hakitamaniwi. Na kile cheo huwa hakitolewi macho. Kile cheo huwa kinatoka kwa Mungu. Sasa huwezi kusema eti unaacha ubunge, unajiandaa na kile cheo, utakuwa unajichanganya tu. Kuna watu wengi walishawahi kujiandaa na hicho cheo na wala hawakufanya chochote.
Ni kweli ubunge unalipa?
Sasa mimi nasemaga tu hivi, ogopa sana mtu ambaye yuko kwenye nafasi anaifanya na bado anaitaka, halafu anakwambia hailipi. Hiyo sasa ndio sisi tuna akili. Wanasemaga Rais Jakaya Kikwete alisema za kuambiwa changanya na ehe, kama hailipi si unatoka. Lakini kama bado upo basi inalipa. Yani kwa nini ufanye kitu ambacho hakilipi? Unafanya kitu ambacho kinalipa. Kwa hiyo ukiona hakikulipi toka.